Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kama ni mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali hasa kupitia mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na taarifa inayohusisha bodaboda kuzuiwa kuingia mjini. Acha nikupeleke kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Innocent Bashungwa. Amemwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kusimamia usitishwaji wa zuio la bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Bashungwa amechukua hatua hiyo kufuatia uamuzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupiga marufuku bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam isipokuwa maeneo yaliyoainishwa. Anasemaje Mheshimiwa Bashungwa? Bila shaka nia ni njema, ila dosari ipo kwenye handling, yani kushughulikia jambo lenyewe. Serikali yetu ya awamu ya sita inatambua na kuthamini ajira za vijana wetu na bodaboda na bajaji kuwa ni ajira rasmi na wanajipatia riziki za familia zao. Namwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kusimamia usitishwaji wa zuio hilo ili kutoa nafasi ya kufanya tafakuri zaidi. Tangazo la kusitisha vyombo hivyo vya kusafiri kuingia katikati ya jiji limetolewa Aprili 20. Na hayo ndio yalikuwa majibu ya Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Sasa baada ya taarifa hiyo, mambo yakawa mengi hapo katikati, taarifa ikawafikia wabunge kule bungeni. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akatoa maelekezo kuwa hilo swala liweze kujadiliwa bungeni na badala yake amemwomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kushughulikia jambo hilo. Sasa wakati swala hilo likiwa linashughulikia, wabunge wakawa wameiomba serikali kuzuia moja kwa moja makatazo yanayotolewa mara kwa mara na baadhi ya viongozi kuwapiga marufuku madereva wa bodaboda na bajaji kuingia katikati ya miji, hasa mji wa Dar es Salaam na mengine. Ombi hilo limetolewa baada ya kuenea kwa taarifa kuwa mkoa wa Dar es Salaam umewapiga marufuku bodaboda kuingia katikati ya mji. Tumsikilize hapa miongoni mwa wabunge wakieleza suala hilo kwa ajili ya kutetea ajira ya vijana wengi ambao wamejiajiri kupitia sekta binafsi kama hizi za kujiajiri wenyewe kupitia usafirishaji wa bajaji.
Kwa hivyo hii ni sekta muhimu.
Pamoja kupitia usafirishaji kwa kutumia bajaji pamoja na bodaboda.
Sasa wakuu wa mikoa waelezwe, na Mheshimiwa Waziri mtupe tamko hapa.
Jina langu ni Hamis Abdallah, hii ni ABUU JDAWI Online TV.
Hii tabia ya kutoa matamko ya kusumbua sekta binafsi yaishe. Tungetaka tamko hapa la waziri atueleze kwamba anapiga marufuku bodaboda kupigwa marufuku kuingia mjini. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ina vipaumbele 6. Kipaumbele cha 6 kinazungumzia kutoa kuajiri wafanyakazi milioni 8 kutoka sekta binafsi, kutoka sekta iliyo rasmi na isiyo rasmi. Tutapata milioni 8 tukianza kuwasumbua watu hawa? Hawa ndio wa ajira zetu hizi. Lakini tuliahidi, si Dar es Salaam tuliahidi kwamba tulitoa ahadi kwa bodaboda, hamtapigwa marufuku tena kwenda katikati ya jiji. Sasa tupate tamko la serikali kwamba hii tamko la jana ni la mwisho kusumbua bodaboda katika nchi hii.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.